Ni habari za mwanamke mjane wakati wa Elisha. Mume wake alikuwa anatumika madhabahuni kama shemasi na baadaye alikufa akiwa na madeni. Habari hii mnaijua sana. Na ndiposa huyu mwanamke alimwendea Elisha alfajiri na mapema hekaluni. Akaenda akamwambia, unafahamu kwa hakika ya kwamba mume wangu ni mcha Mungu, ya kwamba alikuwa akimcha Mungu siku zote za maisha yake, na amekufa, lakini alikuwa na madeni, na aliyekuwa anamdai amenijia, na anataka kuchukua watoto wangu wawili wakawe watumwa. Niliwahi kufundisha tena ya kwamba kuwa mtumwa sio kuwa mfanyakazi wa mshahara. Mtumwa ni kama mashine ambayo inafanya kazi, na mtumwa unafanya kazi even death. Tunapozungumzia utumwa Afrika, tunafahamu sana namna ambavyo baba zetu kwanza waliuzwa, na hasa sisi wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani tuna soko kubwa, masoko makubwa mawili ya utumwa. Tuna soko kubwa la Bagamoyo panapoitwa Bwaga Moyo, lakini tuna soko kubwa la utumwa kule Zanzibar. Kwa hiyo dayosisi yetu ndio dayosisi yenye masoko ya watumwa katika East Africa. Na pale Zanzibar na kule Bagamoyo, ukishauzwa umeuzwa, na unaenda kufanya kazi even death, non-stop, hakuna mshahara. Na ndiyo maana ya jina la Bagamoyo. Bagamoyo nyie mnairahisisha, lakini inaitwa Bwaga Moyo, kwamba wale Wasukuma, wale Wanyamwezi kutoka Tabora na majianti walioletwa kutoka huko bara, wanapofikishwa Bagamoyo ndio wanaambiwa bwaga moyo, sahau watu wa nyumbani kwako, utafanya kazi even death, until death. Na Bagamoyo kama ilivyo pamoja na Zanzibar, waliuzwa hawa watu, walikwenda kwenye visiwa mbalimbali kufanya kazi. Nimeenda Marekani na soko kubwa la watumwa walionunuliwa sana Marekani na Ulaya ilikuwa ni Kentucky. Na nilitembelea hapo kwenye hilo soko, ndio soko kubwa sana ambako lilitapakaa, lilikuwa linauza watumwa sana pale Kentucky. Na kutoka Kentucky ndiko alikotokea hao blacks, wakaenda Mexico, wakaenda wapi, wakatawanyika Brazil yote pamoja na Marekani na Ulaya, na ndiko ambako leo kuna Black American. Lakini waliuzwa kufanya kazi za utumwa. Wapendwa, hata kabla sijahubiri, let me tell you the truth ya kwamba Afrika si watu dhaifu hata kidogo, na hili likumbukwe milele. Si watu dhaifu hata kidogo. Tumecontribute uchumi wa dunia, sio uchumi wa Afrika. Tumesababisha uchumi wa dunia. Na acha nikuambie kidogo tu uelewe ya kwamba Waafrika walitumika kabla ya teknolojia ya mashine, kabla mashine hazijakuwepo. Hivyo vijiko mnavyoviona vinavunja mawe huko barabarani leo, hiyo kazi ilifanyika na Mwafrika. Hakuna mtu mwingine duniani, hakuna Muhindi, hakuna Mwarabu, hakuna mzungu aliyewahi kufanya kazi ya Mwafrika duniani. Never. Mwafrika ndio mtu wa ajabu duniani. Twende taratibu na tutaelewana hata kabla sijahubiri hapa. Mwafrika ndio mtu wa ajabu duniani. Juzi nilikuwa Ngorongoro na nikashuka hiyo barabara ya Ngorongoro Crater na kupanda kutoka kule chini kilomita kadhaa. Hiyo barabara ni jiwe limechongwa.
Na nikaambiwa ya kwamba miaka hiyo ya nyuma, wakati nchi inatawaliwa na Uingereza, Malkia Elizabeth wa Uingereza, I'm not sure kwamba ndio jina lake au Malkia wa Uingereza, ngoja niondoe hiyo Elizabeth. No research, no right to speak. Malkia wa Uingereza that time ilikuwa ni garden yake, mahali pa kuja kunywa kahawa na wageni wake kutoka mataifa mbalimbali ya Ulaya wakati wa Christmas. Ndio ilikuwa garden nzuri ya Malkia wa Uingereza that time. Na ile barabara ya kushuka kule Ngorongoro Crater ilichimbwa na Waafrika. Ukifika ukiambiwa hilo jiwe lilipasuliwa kwa mkono wa mwanadamu, ndipo utakapokujua Waafrika waliishi zamani na hawa waliopo. Sina jina la kuwaita hawa wanaolala hapa kanisani, yaani hawa wanaosinzia kabla ya saa 4. Hoiru wako Mtonga, hoiru wa Mosalia, Mungu wa rehema uturehemu. Nilishuka ya barabara nikajiuliza, nikaangalia mkono wangu, nikaangalia na mfupa niliona, nikasema my God, this is African. Nikaambiwa walichimba ile barabara kwa mikono yao, wanapiga lilo jiwe, wanapasua, wakatengeneza ile barabara ya kilomita kadhaa. Kuna simba, kuna nyoka, kuna vifaru, kuna kila kitu. Waliokufa walikufa na waliobaki walibaki, ili mradi malkia wa Uingereza na wageni wake waweze kushangaa wanyama wanapopata chai na kahawa ya Christmas. They did it. Kabla ya mashine kuwepo duniani, ambazo leo mashine zinafanya kazi ngumu, mashine ya kwanza iliyofanya kazi ngumu duniani ni Mwafrika. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Bwana makofi yanayoeleweka. Haleluya. Hard working zote ambazo leo zimeshikwa na mashine, na tutaenda taratibu tu, nikutie moyo, nikutie moyo. Mungu wetu atakumbuka kazi yetu duniani, hata tuacha. Jasho la mtu haliliwi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kabla ya mashine kufanya kazi duniani na teknolojia, kazi ngumu ya dunia, sio kazi ngumu ya wilaya, kazi ngumu ya dunia ilifanyika na Mwafrika. Stamina ya mwili wake, uwezo wa nguvu za ajabu ndani ya Mwafrika, black people. Na hata wakati wa Yesu, even kwenye theology, Yesu alivyoubeba msalaba mzito ukamzidi nguvu. Kwa asili Yesu ni Mweshia wa Israeli. Alijaribu kubeba msalaba, akabeba, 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 akafika mahali ngoma ikashindwa. Lakini Mwafrika wa North Africa alibeba msalaba akaupiga begani, na Biblia haionyeshi mahali aliutua, straight forward mpaka Calvary, akauacha pale, na alikuwa amechoka, ametoka shamba. Oh my God. Biblia inasema alikuwa ametoka shambani, ameshalima, ameshangoa ndago, ameshalima, ametoka shambani jioni, na anafika anakutana na mtu ameshindwa kubeba msalaba, hakujua kesi, akalazimishwa abebe. Kazi ngumu walibeba Waafrika, even in the Bible. Afrika walibeba, walifanya kazi ngumu. Na Biblia inasema akabeba ule msalaba mpaka akaufikisha Calvary, akauacha pale, akaendelea na habari zake.
Kwa hiyo hata kwenye uokovu wa kanisa na kutoa mapepo tuna contribution yetu watu weusi, tuna mchango wetu, tuna majasho yetu. Kwa hiyo pepo likitoka, kama kuna hisa, uwe na hakika kuna shilingi imedondoka kwa Waafrika. Sema amina. Kama kuna thawabu, ujue tuna thawabu. Kwa hiyo tumehusika si katika kurekebisha dunia peke yake, hata kumtia shetani adabu tumehusika. Oh, Waafrika wachache hapa wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe, haleluya. Na mashine zilipokuja wakaanza kuona kama vile okay, teknolojia na mashine zimekuwepo sasa. Kwa hiyo wakati mwingine Waafrika hawahitajiki zaidi, hawahitajiki tena sana. Lakini ngoja nikuambie waziwazi hapa mbele za uso wa Mungu mtakatifu ya kwamba nguvu iliyokuwemo ndani ya Waafrika waliotutangulia, ukipata nafasi ya kufanya meditation, ya kufikiri walivyojenga miji yote ya Ulaya na Uingereza ikiwepo, walivyoijenga Marekani yote, walivyojenga dunia nzima, walivyofanya kazi kwenye mashamba ya wazungu. Na waambieni hivi leo Afrika mnaoishi, acheni kudeka. Hauko hivyo, hauko hivyo hata kidogo, hauko hivyo. Mwafrika ana uwezo mkubwa sana ndani yake, na dunia ina hofu juu ya Mwafrika. Dunia ina hofu, dunia nzima hawawezi kulala. They think about Africa. Lakini kile ambacho nataka niseme sasa, nilipokuwa natembea kwenye hiyo barabara ya Ngorongoro nikajiuliza maswali. Nikasema, hivi nguvu baba zetu waliotumia mikono yao wakavunja vunja majabali mawe. Nenda barabara ya Lushoto. Ukitaka kujua nenda Lushoto. Uone namna ambavyo wakati wazungu wanaenda kule makoloni waliwalazimisha Waswahili wa Afrika kutengeneza barabara ya Lushoto. Imetengenezwa wakati wa ukoloni. Angalia namna ambavyo hayo mawe na miamba imechongwa barabara ya Lushoto kwa mikono, bila kijiko, bila katapila, bila chochote. Afrika tulitumika kabla ya mashine. Hicho ndicho nachokijua. Nikiulizwa Mwafrika nani, nasema Mwafrika ni mtu aliyetumika kabla ya mashine kuisaidia dunia. Kabla ya teknolojia ndiye aliyetumika kabla ya mashine kuisaidia dunia. Na kama tulifanya kabla ya teknolojia, hata leo na teknolojia zao hawataweza kudestroy Africa in the name of Jesus. They will never. Haitakaa itokee. Nione watu wanaosema amina kwa makofi ya shangwe na vigelegele.